Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Majmua na idhaa ya Salafi Da'wah East Africa, Afrika Mashariki, ya kuletea maneno ya kutisha ya Khalifa mbora Umar bin Abdul-'Aziz rahimahullah wa radiya anhu. Na haya yanasomwa kutoka katika kitabu Ahwal al-Qubur wa Ahwal Ahliha ila an-Nushur cha Al-Hafidh Al-Imam Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala. Anasema: warawa Ibn Abi Dunya biisnadihi an Abi Suraij Ash-Shami qal, na amepokea Ibn Abi Dunya kwa isnadi yake kutoka kwa Abu Suraij Ash-Shami kuwa amesema: qala Umar bin Abdul-'Aziz lirajulin min julasaihi, alisema Umar bin Abdul-'Aziz kumwambia mtu katika waliokaa naye, ya fulan, ewe fulani, qad ariqtu al-layla mutafakkiran, hakika nimekesha usiku nikifikiria, nikitafakari. Qala fima ya amira almu'minin, akasema yule mtu kumuuliza, katika jambo gani ewe amiri almu'minin, yani khalifa wa Waislamu. Qala fil qabri wa sakinihi, akasema nilikuwa na tafakari juu ya kaburi na mwenye kuishi humo. Lau raaita almayyita baitan tajulu fihi alhawamu, lau kama ungemuona maiti, yani akiwa humo kaburini, kama nyumba ambayo wanatambaa ndani yake wadudu. Wayajri fihi sadid, na unatiririka ndani yake usaha. Watakhtariquhu didanu, na inautoboa toboa na kupenya, yani katika mwili wake minyoo. Maa taghayyuri raiha, pamoja na kubadilika kwa harufu, yani baada ya kuwa alikuwa na harufu nzuri alipokuwa yuko hai, kuja kuwa na harufu mbaya akiwa yuko ndani ya kaburi lake. Wa bila al-akfani, na pamoja na kuoza kwa sanda. Baada husn alhay'a, baada ya uzuri wa umbo, yani baada ya kuwa alikuwa na umbo zuri hapo kabla na muonekano mzuri. Wa tibi raiha, na uzuri wa harufu, yani kuwa alikuwa na harufu nzuri hapo kabla. Wa naqai thawb, na usafi wa nguo, yani baada ya kuwa nguo zake zilikuwa safi. Qala, akasema Abu Suraij, thumma shahiq kharra makhshiyan, kisha akatoa ukelele wa kwikwi akaanguka akiwa amepoteza fahamu. Wa an Muhammad bin Ka'b al-Quradhi qal, na kutoka kwa Muhammad bin Ka'b al-Quradhi amesema, ba'athtu ila Umar bin Abdul-'Aziz faqadimtu ilayhi, nilituma ujumbe kwa Umar bin Abdul-'Aziz kisha nikamwendea. Faadamtu an-nadhara ilayhi, basi nikamtazama kwa muda mrefu. Faqala ya ibna Ka'b, akasema ewe mtoto wa Ka'b, innaka latandhuru ilayya nadhran ma kunta tandhuruhu ilayya bilmadina, hakika wewe unanitazama kutazama ambako hukuwa unanitazama hivyo tulipokuwa Madina. Qultu, nikasema, ajal ya amira almu'minin, ndiyo ewe amiri almu'minin. Yu'jibuni ma hala baina launika wa ma hala min jismik, inanistaajabisha kubadilika kwa rangi yako na kubadilika kwa mwili wako. Qala fa kaifa bika ya ibna Ka'b law ra'aytani ba'da thalitha fi alqabri, akasema yani Umar bin Abdul Aziz, basi utakuwaje wewe Ibn Ka'b lau ungeniona baada ya siku tatu kaburini. Waqad thabatat aynaya ala wajnatayya, na hali ya kuwa macho yangu yameingia kwenye mashavu yangu. Wa kharaja as-sadidu wad-dudu min mankhirayya, na umetoka usaha na minyoo kutoka katika matundu yangu ya pua. La kunta li ashadda nakira, basi hakika ungekuwa wewe umeniona katika hali ya kutisha zaidi. Wa an Wahb bin al-Ward qal, na kutoka kwa Wahb bin al-Ward amesema, balaghana anna rajulan faqihan dakhala ala Umar bin Abdul Aziz faqal, imetufikia ya kwamba mtu faqihi, yani msomi na mwanachuoni wa dini, aliingia kwa Umar bin Abdul Aziz akasema, subhanallah kaannahu taajjaba min amrihi alladhi huwa alayhi, akasema subhanallah, utakasifu ni wa Allah, kana kwamba alistaajabishwa na kushangazwa na hali yake ambayo yuko ndani yake. Waqala lahu, na akasema kumwambia, taghayyarta ba'dana, akamwambia umebadilika baada ya kuondoka kwetu. Faqala lahu, akamwambia Umar bin Abdul Aziz, watabayanta dhalika fi'lan, akamwambia na umeliona hilo kweli, limekubainikia hilo kweli. Faqala lahu al-amru a'zamu min dhalik, basi akamwambia jambo ni adhimu, ni kubwa zaidi kuliko hivyo. Faqala lahu ya fulan, akamwambia ewe fulani, fakaifa law ra'aitani ba'da thalathi, basi vipi wewe ingekuwa hali yako ungeniona baada ya siku tatu. Waqad udkhiltu qabri, na hali ya kuwa mimi nimeshaingizwa kaburini kwangu. Waqad kharajat alhadaqatani fasalata ala alkhaddaini, na hali ya kuwa macho yangu yametoka yamemwagika kwenye mashavu yangu. Wataqallasat shafatani anil asnani, na hali ya kuwa midomo yangu, yani mdomo wa chini na wa juu, imekunjika ikayaacha meno wazi. Wanfataha alfam, na umefunguka mdomo. Wanata albatnu faala sadr, na limevimba tumbo likapanda juu ya kifua. Wa kharaja sadidu min ad-duburi, na ukawa umetoka usaha kwenye sehemu yangu ya nyuma.